Kwa nini umeuza eneo la Mlozi?
Mheshimiwa DC, mimi eneo la Mlozi sijauza, mimi naenda kusimamia 10% ya mauzo. Aliyouza eneo ni familia ya Mlozi, wenye eneo lao ndio waliosababisha kuuza. Wakanifuata kama mwenyekiti, nikamshirikisha mtendaji wangu, tukaenda kuchukua 10% za serikali.
Eneo lilikuwa sio la kijiji.
Eneo lilikuwa sio la kijiji kwa sababu Mlozi ndio mwenye eneo na akalipata kwa serikali iliyopita walimkatia, lakini baada ya kumkatia walianza tena migogoro, wakafikishana mpaka kwenye baraza la ardhi. Baraza la ardhi wakampa haki mzee Mlozi kwa maandishi. Mzee Mlozi akasimamia eneo lake kuuza, akaifuata serikali, tukaenda kuchukua 10% ya serikali.
Mlozi yuko wapi? Mlozi yupo? Yuko wapi? Tajiri njoo hapa. Naomba maiki, samahani kuchukulia kushoto. Mlozi, kwa nini umeshirikiana na mwenyekiti kuuza eneo?
Hapana, mimi sijashirikiana na mwenyekiti kuuza eneo, nimeuza eneo la kwangu.
Eneo lako ulipataje?
Eneo langu ni la asili kabisa, kila mwanakijiji hapa anajua. Ila changamoto Mheshimiwa DC imekuja baada kuna mtu Mwarabu ameuziwa serikali iliyopita eka 200.
Ndio.
Sasa yule Mwarabu alitaka eka nyingine, ndio alitaka kumkatia eneo langu. Baada mimi nipo katika shughuli zangu, Mwarabu kuona kwa eneo lina mimea na mkosho mikubwa mpaka sasa hivi na kuuzia na kuvuna korosho. Sasa Mwarabu baada ya kuona anataka kuuziwa eneo ambalo sio lenye mimea, akasema eneo la nani? Wao wakasema huyu mwenyewe ameondoka kabisa na nini. Mwishoni Mwarabu akasema hebu niitieni Mlozi. Mimi kuna mtu mmoja anaitwa Mwaikula akanipata unaitwa Mwarabu.
Sasa kumbe sio la kijiji.
Mwarabu ndio akaniambia bwana, eneo lako niuzie, vinginevyo inaweza kauzwa serikali. Kabla serikali wana eneo la kwangu.
Tarehe 13 mwezi wa kwanza, baraza la ardhi la kata lilisema eneo ni la Mlozi. Hii hapa hukumu. Japo baraza la ardhi haliruhusiwi kutoa hukumu. Umenielewa? Kwa hiyo hapa mchawi sio mwenyekiti. Huyu alienda kuchukua ushuru wa serikali. Umenielewa? Sasa twende, baraza lilihukumu, kesi ilikaa. Hili hapa. Mwenyekiti wa baraza la kata yuko wapi? Mnanielewa? Baraza likasema eneo ni la Mlozi. Hii hapa barua ya hukumu. Baada ya hii hukumu, kijiji mwenyekiti aliyekuwepo ambaye ni wewe,
Sio mimi, sikuwepo.
Alishatoka, alitakiwa akate rufaa baada ya hii hukumu. Mpaka sasa hamna rufaa. Sisi tumepewa dhamana ya kusimamia sheria, taratibu, lakini zaidi haki, si ndio? Ndio ndugu zangu wananchi, sisi hatufanyi maamuzi kwa mihemko, tunaenda hatua kwa hatua.